Kazi ya kuwahudumia watoto hawa si kazi ya watu wa makao, ni kazi yetu sote Watanzania na wananchi. Na ndio maana kila wakati na kila mahali mnamuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa zawadi, amekuwa akitoa vyakula na huduma mbalimbali na mahitaji kwa vituo mbalimbali vya watoto yatima. Maana bado serikali ni jukumu letu kuwahudumia watoto hao. Lakini wanangu, nataka niwaambie, ninyi si yatima, kwa sababu sisi wazazi wenu tulioko hapa tumekuja kwa upendo, kwa sababu tunatambua ninyi ni watoto wetu na tunawapenda sana. Lakini wanangu, ninyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inawapenda sana. Tangu kupitishwa kwa azimio la kimataifa la haki za binadamu mwaka 1948 la kuwa elimu msingi ni haki ya kila mwananchi, ya kila raia wa Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania ilitekeleza azimio hilo la kutoa elimu msingi toka serikali ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tena serikali zetu zilienda mbali zaidi, maana azimio lile lilikuwa likitaka ile ibara ya 26 kutoa elimu msingi bure. Lakini kikao cha wakuu wa nchi za Afrika kilichofanyika Ethiopia mwaka 61 waliazimia kuunga mkono wazo la utoaji wa elimu msingi. Lakini nchi yetu ikasema tuna mahitaji ya wataalamu. Mwalimu Nyerere yeye akaamua kutoa elimu msingi na sekondari. Licha ya changamoto zilipata miaka ya 80, lakini serikali ya awamu ya tatu iliamua kutoa elimu msingi bila malipo baada ya kugundua kuwa takriban watoto milioni 7 wa Kitanzania hawako shuleni kwa sababu ya ada na michango mbalimbali. Ndio ukaja mpango wa kwanza wa elimu msingi na mpango wa pili wa elimu msingi, na hiyo ikaleta uhitaji mkubwa kwa elimu ya sekondari miaka ile ya 90. Na ndipo serikali ilipoamua kupunguza ada kutoka shilingi 40,000 mpaka 20,000 ili kuhakikisha wale wote waliochaguliwa kuendelea elimu sekondari wanapata elimu ya sekondari bila kizuizi. Lakini nachotaka kuwaambieni watoto wangu, muwe na imani, muwe na tumaini, muwe na raha. Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuingia madarakani aliendelea kutekeleza utoaji wa elimu msingi bila malipo iliyoasisiwa na serikali ya awamu ya tano. Tena muwe na furaha kwa sababu baada ya kuona kuwa Watanzania hawa lazima wapate elimu, Mheshimiwa Rais akaamua elimu bure kama inavyoitwa na wengi, elimu bila malipo, iwe ni kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi, watoto wale mnaowaona leo, ingekuwa shuleni wanalipiwa ada, wale watu hao makao wangekuwa na kazi ya kuwatunza, kutafuta vyakula kwa ajili ya wale watoto, kutafuta matibabu kwa ajili ya wale watoto na kutafuta ada na michango kwa ajili ya wale watoto. Watoto wale ambao hawana wazazi, ambao ni yatima. Leo hii nchi yetu ingekuwa kwenye hali gani? Lakini Mheshimiwa Rais akaona atoe elimu bure, elimu bila malipo, ili watoto wale ambao mnawaona leo pale waweze kusoma bila usumbufu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuwa na kiongozi wa namna hii. Na labda niseme ndugu zangu na watoto wangu ambao mko hapa, wakati Mheshimiwa Rais anaingia mwaka 2021, sisi halmashauri ya mji wa Kibaha, watoto ambao walisajiliwa darasa la kwanza walikuwa 7530. Mwaka 2023 walioingia darasa la kwanza walikuwa 7922. Lakini fedha zilizoletwa kwa ajili ya kusaidia elimu msingi bila malipo mwaka 2021 ilikuwa milioni 238,579. Lakini mwaka 2023 ilikuwa milioni 244,572. Ninyi mnaona kila mwaka kunapokuwa na ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na fedha ya kugharamia elimu msingi bila malipo nayo inaongezeka. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza waliingia wanafunzi 4056 mwaka 2021, na mwaka 2023 waliingia wanafunzi 4931. Fedha zilizoletwa kwa mwaka 2021 kwa ajili ya elimu msingi bila malipo, yani ile ya compensations ya fee free pamoja na capitations, mwaka 2021 ilikuwa milioni 360,488 na mwaka 2023 ilikuwa milioni 578,455. Na idadi ya fedha zinazopelekwa kugharamia elimu msingi bila malipo inaongezeka. Maana yake ni hii, elimu msingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameifanya kuwa endelevu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ingekuwa fedha hizi zinapungua wakati wanafunzi wanaongezeka, kungekuwa na mashaka juu ya elimu msingi bila malipo. Na ndiyo maana tunadiriki kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara champion wa utoaji wa elimu msingi bila malipo Afrika. Shule tunajenga, madarasa tunajenga, vituo vya afya vinajengwa. Ninyi someni, si yatima. Serikali yenu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali, inawapenda na inawategemea. Ni imani yetu miongoni mwenu tutapata viongozi wa taifa hili na watendaji waaminifu wa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu viongozi na wageni waalikwa, leo tumekuja hapa kuwapa tabasamu watoto wetu na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, halmashauri yetu ya mji wa Kibaha iwe na amani, tuweze kuwatumikia Watanzania. Ndiyo maana leo tumewaomba kamati ya amani ya wilaya, mkoa, tutakuwa na maombi maalum, dua maalum ya kumwombea, na tuna sababu za kufanya hivyo za kitaalamu, sio za zile za kuupiga mwingi, za kitaalamu. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa kwa mji wetu wa Kibaha.
Mkurugenzi wa halmashauri mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni. Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria, tukio ambalo linapaswa kuigwa.
Walezi wote wanaolea hawa watoto. Lakini pili, niwashukuru watoto kwa dua zao kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ombi langu kwa sisi wazazi, tuendelee kuungana na hivi vituo. Lakini sisi tumesimama hapa kama baraza la wazee mkoa wa Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi. Naitwa Sauda Ramadhani Mpambalioto. Niko na mjumbe wangu hapa Mheshimiwa Makapande, niko na mjumbe wangu hapa ndugu Mdimu. Tumekuja hapa mkurugenzi, katika kuunga mkono jitihada mlizozianzisha halmashauri. Bahati mbaya mhasibu wangu amechelewa kufika, lakini tukitoka hapa tunakukabidhi ofisini kwako 100,000.
Wananchi wetu wa Kibaha wamekuwa sapoti sana. Tunapeleka pesa mbalimbali kule chini kwenye lower level kwenye mitaa, lakini wananchi wamekuwa wakitoa kuchimba misingi, kuchanga tofali na mambo mengine kadha wa kadha. Wanafanya kazi kubwa sana. Leo sisi tunafarijika sana. Tuwaahidi tu sisi kama halmashauri ya mji Kibaha tutaendelea kufanya kazi iliyotukuka ili tusimwangushe rais wetu. Pongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, lakini hususan kwa jimbo letu la halmashauri ya mji Kibaha. Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo budget tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu. Lakini pia katika hilo tunamshukuru pia mbunge wetu. Sote tunajua anayetuwakilisha kule bungeni ni Mheshimiwa mbunge Sylvester Koka.
Kutoka Weepers, napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu imegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.